Jambo mpendwa katika jina la Yesu. Kwa jina unite PROPHET DANIEL BISIMWA, na kwa neema Mwenyezi Mungu nimejalizwa tena kukuja kwako kukueleza maneno makubwa. Leo ni bahati kubwa sana umeangukia kwenye video hii. Ni muda wako tu pamoja na mpango wa Mungu kutimilika. Kuko mtu ambaye alitumia uchawi juu yako na kusudi yake alikuwa ni ya kwamba aharibu fikra zako na aharibu bahati yako, aharibu mafanikio yako. Lakini Biblia inasema kwenye Isaya 54 mstari wa 17, kila silaha yote itakao fanyizwa juu yetu haitastawi, na kila ulimi itakiri mabaya juu yetu itakuwa nul sans effet, ama haitafanyikiwa. Bwana atakuwa ameilaani. Kwa kuwa ni silaha waliitumia juu yako ili ya kwamba kuharibu akili zako, kuharibu fahamu zako, kuharibu mali yako, kuharibu bahati yako, usifanyikiwe tena. Na mimi nalitumia neno la Mungu saa hizi na kwa muda kama na huu, kile ile silaha walifanya haitafanyikiwa, haitastawi tena. Kwa jina la Yesu nimeivunja, na saa hizi upokee katika jina la Yesu. Pokea ufungulivu wa maisha yako. Nguvu za Mungu zimekutetea. Kila maneno yote walisemaka, iwe mbele ya mfumo, iwe mbele ya mapepo za kijamaa, iwe mbele ya bule manyumba bwe balingia ndani, yote nimeivunja katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Niko naongea hivi na kuona mahali ulipo, ile magonjwa imekusumbua, haiko magonjwa kawaida, haiko magonjwa ya inarudilia rudilia, haitaki pona. Ni vita vya wanadamu walivifanya juu ya maisha yako, lakini katika jina la Yesu nimekuja kuambia kwamba uko mzima. Kwa jina la Yesu uko mzima, maana Biblia inasema wazi ya kwamba tumepewa mamlaka kuombea wagonjwa kwa jina la Yesu na wapone. Umepona kwa jina la Yesu, umepona kwa jina la Yesu, umepona kwa jina la Yesu, umekuwa mzima. Rudilia kwenye huko useme nimepona kwa jina la Yesu, nimepona. Rudilia kwenye huko useme nimeachwa huru kwa jina la Yesu, nimeachwa huru. Nilikuja kutangaza hivi ya kwamba beba alikuonelea bot, Bwana ameshughulika nao, Bwana amekutetea, Bwana amekufungua katika jina la Yesu. Hauko tena mtumwa katika jina la Yesu, hauko tena mtumwa. Niko naongea na mtu ambaye mwili wake alikuwa imezoofishwa sana. Niko naongea na mtu ambaye maisha yake yalikuwa yametiwa chini. Unagusa kila kitu, hakuna kinachoendeka. Biashara viendeke, chochote unachokigusa kiendeke, watu wakikulaga kitu hakifanyikiwe. Nikuja tangaza mafanikio yako katika jina la Yesu. Fanyikiwa leo. Wote waliokuikalia leo watasimama, wote walioikalia bati yako leo wataviacha kwa jina la Yesu, wataviacha kwa jina la Yesu, wataviacha kwa jina la Yesu, wataviacha. Nilikuja ongea na mtu mmoja mwenye iko na wasiwasi sababu ya ndoto chafu iko na ziota, ya kwamba usilie tena, muda wako sasa huu. Bwana anakuja kuokoe, Bwana anakuja kufungue, Bwana anakuja kutendea mchiza. Ni neno lake anasema kwa kupigwa kwake tumepona. Vile ndio anasema Isaya 53 53 mstari wake wa 4, kwa kupigwa kwake tumepona, kwa kupigwa kwake tumepona. Amechubuliwa juu ya makosa yetu, amechubuliwa ni juu yetu, amepigwa ili tupone. Umepona mpendwa. Nikuja kusema tuliza maisha yako, acha kulia, usilie tena, matatizo yako yanaendaisha. Vile vilikusumbua anavikamata Baba, yale yaliyokuwa magumu anayafanya kwa mepesi. Ninakuja kutangazia kwamba amekuja Kristo Yesu ili ya kwamba alete suluhisho kwenye maisha yako. Na mimi nakwambia hivi, Mungu akujuaye, aliyeumba mbingu na nchi, yule ambaye ni msaada juu ya msaada, yule ambaye ni jamadari wa vita, ameshughulika juu yako. Ile hali yako ya vita usiogope, ile hali yako ya magonjwa usiogope, ile hali yako ya kutofanyikiwa usiogope. Bwana amesema neno juu yako, mwanangu, nimekusaidia, mwanangu, nimekuacha huru. Sema amina na unakuwa huru. Mwanangu, nimekutetea. Sema amina na Bwana amekutetea. Mwanangu, nimefanya kazi kubwa kwako. Sema amina na Bwana amefanya kazi kubwa kwako. Usiogope, Usilie, usitetemeke, usiwape madui tena mlango, usiwape madui tena mlango, usiwape madui tena mlango, maana mlango wa mema umetokea kwako. Sema amina, na Mungu ametenda mema kwako. Nilitaka kuongea hivi. Unajua kwamba Mungu ni mwema. Meshaki, Shadraka, Abednego bali waweka kwenye tanuru la moto, lakini moto haikuwaramba hata mavazi. Ile mateso na shida wamekutia ndani haitakufanya chochote. Bwana atakuokoa, utatoka kwa ile matatizo na shida ukiwa mzima. Watu watakushangaa, maana walioyafanya walijua umekwisha, walijua njoo mwisho yako, walijua kwamba hizi shida zitakupeleka, lakini nakupa moyo kwamba hazikupeleke fasi. Bwana iko pamoja na wewe, anakuja akuokoe na mabaya yote. Batu walifanya mambo mengi sana ili wakumalize. Ona gisi mama, wamefunga tumbo lako, haupate tena kawaida ya mwezi wako. Wamefunga tumbo, walifikiria kwamba ni basi, wamekumaliza. Wamefanya mambo magumu na mazito, walifikiri wataleta vivimba kwenye tumbo lako na utakuwa opere. Na mwingine nimemwona amekwisha kuwa opere limoja, lakini neema imekujia kwa jina la Yesu. Imekwisha unaposikia audio hii. Kwa jina la Yesu, Bwana amesema njoo mwisho. Sema amina na tumbo lako linapona. Sema amina na unafunguliwa tumbo. Sema amina na neema imesimama. Ona maumivu ya kichwa ambaye nakupata kile itwao leo. Unasikia kichwa ni kama vile imebomoka. Umesikia kama umebeba mizigo. Yesu amesema hivi ya kwamba njoni nyote mnaolemewa na mizigo mizito niwapumzishe. Umepumzishwa mpendwa, umepata neema. Sema tu amina mahali ulipo, na unasikia mzigo hiyo umeitua, umeiachia Yesu Kristo na umekuwa huru. Katika jina la Yesu umefunguliwa. Katika jina la Yesu umepata neema. Biblia inasema kwamba vita si vyetu, vita ni vya Bwana. Ndio maana unagundua kwamba Musa alipofika mbele ya bahari ya Shamu, bali babaika Israeli, bali babaika Israeli, lakini alimuuliza Mungu, nitafanya nini? Israeli wanataka kunipiga mawe. Alimwambia Musa, usiogope. Musa, usiogope. Na mimi niko naongea, usiogope. Akamwambia, uko na nini? Niko na fimbo. Piga fimbo juu ya maji na bahari itapasuka. Mpendwa, kazi ya Musa ilikuwa kunyosha fimbo. Kazi ya Musa ilikuwa kunyosha fimbo, na kazi ya Mungu ilikuwa ni kufungua bahari. Mungu alifungua bahari. Gisi bahari ilifunguka, njo gisi njia zako zimefunguka. Gisi bahari ilifungukaka, njo gisi Mungu amefungua njia zako. Majira magumu na mazito yote hakiko silie tena. Bwana ameshughulika juu yako. Bwana ameleta amani juu yako. Bwana ameleta salama juu yako. Bwana ameleta muujiza juu yako. Sema amina kubwa mara nne na utaona ishara kubwa kwenye maisha yako. Leo ni siku yako unayenifuata. Ukinifata kwenye YouTube, hakika kamata tu jina Prophet Daniel Bisimwa. Utaona maajabu, utaona maajabu. Ukinifata kwenye TikTok, Prophet Daniel Bisimwa, utaona maajabu. Mungu amenituma kwako. Mungu amenituma kwako Afrika. Mungu amenituma kwa Afrika ili ya kwamba ipate neema. Kila anayenifuata Muafrika ambao ulikuwa na matatizo, unajiuliza, je, mimi ndio nikisindikiza wengine kwenye dunia? Haukuja sindikiza mtu, uko na maisha yako, na leo ndio siku ya maisha yako kufunguliwa. Amini tu utaona mjiza. Amini tu utaona matendo makubwa. Amini tu na useme amina, Yesu ni Bwana. Sema tena amina, Yesu ni Bwana. Sema amina, Yesu ni Bwana. Unaporudilia hiyo mara tatu, amina, Yesu ni Bwana. Amina, Yesu ni Bwana. Amina, Yesu ni Bwana. Unaporudilia tu unasikia shida zako zote zinakimbia, sababu anasema njoni mnaolemewa na mizigo mizito niwapumzishe. Ndio maana unagundua ya kwamba manabii waliwatesa sana, waliwapiga, waliwatesa, waliwatatiza, lakini matatizo yale haikufanya chochote. Bwana alikuwa pamoja nao. Mitume waliwatatiza, hata Petro alimweka gerezani, lakini Bwana alikuwa pamoja na yeye. Sema amina, na Bwana amekufungua. Ni katika jina la Yesu. Nakiri baraka yako, nakiri msaada wako, nakiri neema maisha yako. Mungu amekusaidia, umekuwa huru, ubarikiwe sasa. Tangaza ya matendo makubwa kwa watu wote, uambie gisi Mungu amekufanyizia kazi, uambie juu ya wema wake, uambie juu ya utukufu wake, na unaona mchiza umetendeka. Leo ni siku yako ya ushuhuda. Hakika tangia tarehe hizi ni siku yako ya ushuhuda. Bwana ametenda kazi. Niko naongea kwenye Afrika kwamba Kongo msilie.
Ukombozi iko, nchi imekombolewa. Rais mwenye iko Mungu atamtumia, atafanya vitu vikubwa pamoja na yeye. Watu watashangaa, maajabu yatatendeka na watu watafurahia nchi. Na vile vyote mko mnaviona vinakuja ni sababu adui ameona vitu vikubwa vyenye Mungu yuko anatamani kufanya. Ndio maana analeta mambo magumu na mazito, lakini itakwisha, haitafanyikiwa. Kila silaha wanafanya juu ya Kongo haitafanyikiwa. Kila ulimi wamesema yote itahesabiwa kuwa imehukumiwa na Bwana, na mtaona mwangaza mkubwa, neema kubwa na ishara kubwa. Watu watafurahia na ndimi za watu zitageuka. Walionena mabaya watanena mazuri. Kila silaha watatumia yoyote kwa kuharibu rais, kila silaha yote watatumia kwa kuharibu nchi itakuwa nil et sans effet, yani haitafanyikiwa, haitafanya kazi. Mungu awabariki. Nasema Afrika, wakati wa kupata amani yenyu imekuja. Msimame imara, msimame imara, mjitie kiume. Bwana amekuwa pamoja na Afrika. Nuru imezuka juu Afrika na mwangaza mkubwa imezunguka, na Mungu anataka ikomboe toka utumwa iliyokuwa miaka na miaka, toka utumwa ambaye imefanya miaka mingi sana. Mungu anataka msimame, na kwa hiyo kusimama, atasimama pamoja nanyi. Mubarikiwe, mwishi mema. Afrika imeangaziwa, na kama unaamini sema amina, na hii amina yako itakuwa kubwa na neema ya Mungu itakuonekania. Afrika inapopona, umepona Mwafrika, katika jina la Yesu Kristo, amen.